Yo, tukishazitupa chemba zingine tunajikuta hapa kwenye chemba letu la stori za kiburudani, na leo kabisa tunadondoka kwa mwanetu mzee mzima Harmonize TZ. Kama hii hapa ni biography yake ya Instagram kama unavyoicheki hapa inasomeka kwamba ana post 96 tangu afungue ukurasa wake. Tupilia mbali hizo alizofuta, ana followers milioni 11 na laki 4 hapo. Hapa mafollow watu milioni laki elfu mbili na moja kama 86. Sasa kwa nini leo tuko kwa mtasha Harmonize? Kwanza kabisa tukumbuke karudiana na baby mama wake huyu hapa Kajala. Kwa nini leo tunazungumzia penzi lake na Kajala? Unajua mchizi tangu aondoke kwa Diamond Platnumz ni kama ameonyesha hakuna mpango mwingine aliyopata kwa mchizi Diamond Platnumz zaidi ya huwa hapa wa kuondoka na A-list ya wanawake ambao wamesumbua sana game ya Bongo kwenye movie. Tunaangalia ishatoka na Jacqueline Wolper pia, lakini hapa kwa Kajala inaonekana kabisa hapa hawezi kutafuta mpango mwingine wa yeye kutoboa kigame game zaidi ya kutoka kimahusiano na Kajala. Hii pia ni wazi, yani imekuwa ni kama mtindo wa wasanii wengi Bongo. Tuangalie hata kwa Diamond, yani inaonekana bila mapenzi basi hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika. Yani mapenzi imekuwa ni nguzo kubwa sana katika kuwabeba. Lakini kwa Harmonize, walau Diamond kaonyesha kwenye single pia anaweza kumaintain, lakini Harmonize amekuwa ni mtu wa kulia daily yeye na mapenzi, na imekuwa ndio mbinu yake kubwa kigame game. Hii ni wazi hata kwa inaonyesha ni namna gani hata wasanii wadogo wanajaribu kuitumia mbinu hii kupenetrate kwenye game. Msanii kama Kusah pia amewahi pia naye naye ni mmoja wa watu waliojidumbukiza kwenye mahusiano hayo na kigame game kiuhalisia, linapokuja swala la ngoma zake na mipango yake, nyenye mnaonaga ambavyo mambo huwa yanamwendea vizuri mzee mzima Kusah akishirikiana na bibi mama yake Aunty Ezekiel. Sasa hawa watu wana nini? Unajua mi huwa nikikaaga mwenyewe na masuala yangu ya burudani kwa na video kwenye video vyetu, kuna swali huwa natamani sana ningemuulizaga Harmonize siku nikipata nafasi ya labda ya kufanya naye mahojiano. Swali gani unajua? Nimuulize, je, Harmonize, huwa unajihisi uwezi kabisa kufanikiwa kigame game bila Kajala? Mara nyingi maonesha kabisa yani wewe Kajala ndo mtu pekee anaweza kukufanya uwe top. Japo unaweza ukafanya ngoma kali ukiwa unashirikiana na wasanii wengine, lakini ili uwe masikioni kwa watu ni wazi mpango wako umebaki ukimtegemea Kajala. Sasa mimi naitwa Story, unaweza ukasubscribe pia kwa mastori mengine ya tech. Afu pia utuambie wewe unavyomuona Harmonize ni mwanamke gani mwingine ambaye ni superstar anaweza naye wakaingia naye kwenye mahusiano na wakafanya afanye poa zaidi kwenye game lake ya Bongo Flava. Usisahau kusubscribe, kushare, kumsambazia mwana link pia. Tutakuwa na pia zetu mastori kama hivi, pia mastori ya udaku, burudani, kama hii story tu not, sio info.